Wakati una saa ya mwanadamu na kuletea neno la Mungu kutoka katika Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote chini ya mbingu tulilopewa wanadamu, bali ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza nikwambie ndugu yangu nanisikiza siku ya leo, kuna mambo mengi wanadamu wanapitia hata katika maisha. Matokeo yake wanakiri wazi kwamba kuna vitu vimewasaidia. Sikiliza ndugu yangu, kitu chochote kwenye maisha yako ambacho sio jina la Yesu, oh, hicho ni feki. Hata mhubiri yoyote au mwana maombezi yoyote akikupa kitu chochote zaidi ya Yesu, hata ukiona kwamba kimekusaidia, nakwambia hiyo ni sifuri, hiyo ni zilo, hiyo ni mazingaombwe. Jina la Yesu, Mungu anathibitisha wazi, wala hapana wokovu katika mwingine ila ni jina la Yesu. Popote utembeapo, tembea na jina la Yesu na kushauri, ita jina la Yesu. Hata kipindi fulani Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari. Petro alipomwona mtume akasema, Bwana Yesu, kama ni wewe niruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Akasema njoo. Petro akaanza kutembea, lakini kilichomponza uoga, hofu, akaanza kuogopa. Alipoona wimbi akazama, akamwita Yesu, niokoe. Ndipo Yesu akamwokoa. Ndugu yangu, kwenye maisha yako mwite Yesu, sema tu Yesu anataka urekebishe maisha yako, umgeukie. Kama unatenda dhambi, uache dhambi kabisa, maana yeye achanganywi na dhambi na shirikishani na kitu chochote. Yeye anajitegemea mwenyewe, maana dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukitaka msaada kamili kwenye maisha yako, acha dhambi, umkabidhi yeye maisha yako, umtegemee maisha yeye kwenye maisha yako. Ukiwa kwenye gari, tembea na Yesu. Ukilala, tembea na Yesu. Kila mahali tembea na Yesu. Yesu ndiyo msaada zaidi ya kila kitu cha hiyo chochote kile. Usidanganywe ukakabidhiwa kitu chochote zaidi ya jina la Yesu. Nakwambia jina la Yesu, ukiita kwenye familia kila kitu kwisha. Ukiita kwenye maisha yako kila kitu kwisha, iwe kwenye biashara kila kitu kwisha. Ndugu yangu, siku ya leo chakua ujumbe huu utakusaidia kwenye maisha yako, wala usipuuzie. Katika nyakati tulizo nazo kuna mahubiri ya aina nyingi, lakini mahubiri sahihi ni kuwa na Yesu, ni kutembea na Yesu. Asante ndugu yangu kwa kunisikiliza. Napenda nikuombe kwamba Mungu akupe neema ya kuwa na jina la Yesu bila kuwa na kitu kingine chochote, maana yeye Yesu, yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Ukifa yuko na wewe. Yeye upendo wake hauna mwisho. Pendo zingine zina mwisho, vitu vingine vina mwisho, vinaisha, lakini yeye Yesu hazeheki wala haishi wala hana mwisho. Yeye ndiye ambaye anakuangalia mazingira hapa duniani hata mbinguni. Ukiita jina la Yesu mambo yote yanakuwa sawasawa. Imradi ujitenge na dhambi, umwamini yeye, umtegemee yeye, naye atakuwa msaada kwenye maisha yako katika siku zote. Asante sana, subiri nikuombee sasa. Mungu wa mbinguni, mpe neema kijana yule, mpe neema baba yule, mpe neema mama yule, mpe neema kila mmoja anayesikiliza ujumbe huu, ili awe na jina la Yesu. Atupe vingine vyote alivyokabidhiwa, anavyovitumia, bali atumie jina la Yesu. Maana hata Bwana Yesu walisema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa kwa jina langu, na lolote mtaliomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa ndani ya Mwana. Asante Bwana Yesu kwa kumpa neema huyu ndugu yangu msikilizaji.